Mtendaji Mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja ametangaza kuwa huduma ya maji sasa imerejea kama kawaida, hiyo ikiwa ni siku moja baada ya bomba la inchi 54 kupasuka na kupelekea maji kukosekana katika maeneo ya Dar es Salaam.
Napenda kwanza kushukuru kwa kufuatilia TBC, waandishi wa habari wote, IOTV pamoja na ITV. Napenda kusema kazi imekamilika. Kazi ilikuwa kubwa kwa sababu bomba ni bomba inchi 54 na ambalo lilibomoka tena usiku, kwa hiyo ikabidi kuanza kazi upya. Lakini kwa sasa hivi kazi imekwisha kukamilika kama mnavyoona, na tumeshafungulia maji kutoka mtambo wetu wa Ruvu chini, na wananchi wa Bagamoyo, Mapinga, Kerege, Bunju wanapata maji kuanzia sasa. Na matanki yetu ya Kimara tunafungulia maji baada ya nusu saa ijayo. Nadhani baada ya kama muda wa masaa mawili watakuwa wamekuja kupata maji. Katikati ya jiji maji yalipatikana sababu tulidivert maji ya Ruvu juu, kwa hiyo yakapita barabara ya Morogoro. Kwa hiyo katikati ya jiji mpaka Ikulu changamoto ile tulimanage kwa sababu tulichukua maji ya mto Ruvu kupitia mtambo wa Ruvu juu. Kwa maeneo Mikocheni, Kawe watuvumilie kidogo, baada ya masaa mawili watapata maji. Kwa hiyo changamoto sasa imekwisha, na niwaambie wananchi watumie maji na pia niwakumbushe wasisahau kulipa bili za maji.
Lakini hali ya upatikanaji sasa wa maji kwa ujumla kwa jiji la Dar es Salaam.
Hali ya maji Dar es Salaam ni nzuri kutoka 92%. Na kwa kipindi kirefu changamoto hizi hazikutokea, hizi za kupasuka mabomba. Kwa hiyo wananchi wengi walikuwa wana maji muda wote. Naelewa shida yao, kwa mfano watu wa Mikocheni, Masaki, Oysterbay walishasahau hata kutunza maji kwa sababu maji yakawa yanatoka muda wote. Kwa hiyo hili iliyotokea imewapa shock kwa sababu imekuwa bahati mbaya. Kwa ujumla hali ya maji ni nzuri Dar es Salaam na ni 92%, na tunajipanga kumaliza hizo 8%. Ni baadaye nitakuwa na ziara na waandishi wa habari kuwaeleza tunachukua hatua gani kukamilisha hizo 8%.